Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika yale mambo ambayo ukiyafanya au ukiwa ndani ya mambo hayo, basi malaika wanakuombea msamaha, malaika wanakuombea dua nzuri. La pili ni kulala na tahara. Tukisema kulala na tahara ni kutawadha udhu wako wa swala, ukaenda kitandani kama ilivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukalala ubavu wa kulia, basi usingizi huu malaika wanakuombea msamaha, wanakuombea istighfar. Na mtu anaweza akauliza, je, udhu wangu huu nilipotawadha basi naweza nikalala ukatanguka, kushikwa na haja ukaenda chooni? Je, basi itabidi mimi nikariri kutawadha kila nikishikwa na haja? Wanachuoni wanatupa faida kwanza ya tohara hii ya kwamba kuna siri gani ya kwamba wewe ulale na tohara. Jambo la kwanza ni kwamba wewe ndoto zako zitakuwa ni nzuri, ndoto zitakuwa ni nzuri. Alafu mayudrik, hatujui, unaweza kupatwa na mauti ndani ya usingizi, basi utakufa tohara, wewe utakufa kifo kizuri cha tohara. Sasa ndipo ni kwamba udhu huu si udhu wa kwamba ni waswala umetanguka ukaenda kutawadha tena, la. Hasa wanachuoni kama Al-Imam An-Nawawi anasema, basi udhu hata ukitanguka, hata ukienda chooni usikariri tena kutawadha, utalala na fadhila za tohara unazo, fadhila za udhu unazo. Katika wale ambao kwamba wamelala na tohara upo. Muhimu ni kujilazimisha kila usiku wewe watawadha, alafu waenda kulala. Basi yale mengine tumwachie Allah subhanahu wa ta'ala, tulale tahara ili malaika watuombee msamaha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.